Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, tumeanguka mpaka hapa uwanja wa Chamazi Complex. Leo ni Media Day kwa upande wa timu ya Azam FC na mbele yangu niko na Feisal Sufi. Mtu mbaya kabisa. Mambo vipi bwana Feisal?
Poa poa, Kama kawaida.
Kama kawa? Mambo anasemaje?
Mshukuru Mwenyezi Mungu sio
Kama kawa. Bwana, naona umetoka timu ya taifa na umeweza kufunga bao kali sana. Bao ambalo watu wengi sana liliwashangaza. Wameshakuzoea kupiga, lakini mwenyewe wakati unapiga lile shoot na unaona linaingia na unaweza kuifanya timu yako sasa kurejea katika mchezo, ulijisikiaje kwanza?
Mimi nilisikia faraja sana, kwa sababu nilipata chance ya kufunga mwanzo, lakini ikawa ngumu kufunga. Lakini nikapata chance nyingine ambayo nikasema kwamba hii acha ni risk. Kwa hiyo nimerisk, alhamdulillah nimepata goli.
Baada sasa kufunga, wewe mwenyewe binafsi ulijisikiaje baada ya kuona sasa umefanikiwa? Maana ulisema ulirisk, ulijaribu kwa sababu palikuwa ni mbali na hakuna aliyotarajia. Bila shaka hata kipa uliweza kumfunga kwa sababu hakuamini kama unaweza kupiga.
Kwanza tuliongozwa goli katika ule mchezo. Kwa hiyo watu wengi waliondoka katika matumaini kwamba sisi tutashinda ile mechi. Lakini goli langu limefanya watu ambao au wachezaji wenzangu na pamoja na mashabiki wa Taifa Stars warudi katika matumaini yao kwamba tunaweza sisi wachezaji baada ya kupata lile goli tumeamini kwamba sisi tunaweza kupata goli jingine la kutupa pointi 3. Kwa hiyo tumefanya kitu ambacho walimu wametuelekeza na kuamini imani yetu umetupa kwamba huu mchezo tunaweza kushinda ili kupata pointi 3 na kurudi nyumbani na alama 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata alama 3 na kwa katika matumaini makubwa sana ya kufuzu AFCON.
Azam FC katika msimu uliopita wamemaliza katika nafasi ya pili baada ya kufanya vizuri na mmeenda kucheza ligi ya mabingwa. Mmetolewa katika hatua za awali. Msimu huu Azam wamewapa matarajio makubwa wakiamini mnaweza kwenda kufanya vizuri. Lakini tuseme mmeanza tofauti na watu walivyotarajia. Tuseme hamjaanza vizuri sana. Wewe mwenyewe binafsi kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi sina cha kuambia kwa sababu tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo kuna mbinu mpya ambazo wachezaji wengi sisi hatujazishika vizuri kutokana na katika uwanja wa mazoezi. Na ndio maana mechi iliyopita ile tukapata sare dhidi ya Pamba, lakini sasa hivi kadri zinavyoenda siku tunaweza taratibu taratibu tunazipata mbinu za mwalimu ili kwenda kufanya mazuri katika michezo ambayo inakuja. Kwa hiyo tumefanya vibaya katika michezo ambayo miwili, tumeenda sare, lakini mpaka sasa tumetoka katika uwanja wa mazoezi. Kila mchezaji ana ari, kila mchezaji ana hamu kupata pointi 3 katika mchezo ambao unaokuja, na inshallah tutapata pointi 3, tutaenda kupambana kadri ya uwezo wetu ili kuipambania Azam FC.
Mwalimu anaongea Kifaransa, mimi najua wewe unajua kuongea Kiingereza. Pale mlikuwa mnazungumza naye, mnaelewana kwa maana mkiongea katika lugha ya Kifaransa na mnakuwa unamjibu nini kwa sababu yeye anazungumza Kifaransa?
Na Pascal. Mwalimu anaongea Kifaransa kweli. Mwalimu anaongea Kifaransa, lakini kuna mtu ambaye anatafsiri kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna vitu fulani vimo, unajua tena. Sio vote ambao nitavishika, lakini kuna vitu fulani vimo.
Vya Kifaransa.
Vya Kifaransa siwezi kuvishika vote. Kuna watu wengine Pascal Msindo mwenyewe ajui Kifaransa, yupo tu. Kwa hiyo kuna vitu kidogo ambavyo tunavishika sio.
Kiingereza kipo lakini.
Kidogo, sio sana, kidogo kipo. Kidogo kipo.
Pascal anasema uongo. Mimi nataka nifahamu, nitaka nikuulize hili swali. Kuna moment zinatokea unaweza kuwa umemchezea mtu rafu au wewe umechezewa rafu. Refa pale anakuja ile kama mnaleteana complain. Huwa mnazungumza nini sasa kama inakotokea? Wewe unamwambia nini?
Refa anaongea Kiingereza au anaongea nini?
Kiingereza.
Kwa moment pale za kwenye mchezo, sio? Kwa
Au tufanye Pascal Msindo ndio umemchezea wewe rafu. Unataka kumwambia bwana refa huyu sijamchezea rafu sasa na refa anakuambia anataka
Kwa mimi hapo nataka nizungumze Kiingereza au nataka kuzungumza Kiswahili?
Si ndio sasa mnakuwa mnaongeaga nini?
Unajua kwa moment za uwanjani, au sio? Huwezi kuzungumza Kiingereza kwa sababu pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo utatoa tu matusi ya Kiswahili afu maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna kitu kingine chochote utatoa tu maneno ya Kiswahili, akielewa asielewe atajua mwenyewe.
Anakusaidiaga.
Au mwingine anaweza akanisaidia na wazimu, hawezi kunisaidia.
Kuna muda namsaidiaga, ananiitaga mambo yakiwa magumu.
Tukaona ile unaongea na refa nini ile? Ilikuwaje ile?
Mpira ni mpinzani aliugusa yule. Alafu refa akaamua mpira uwe ni goal kick, kwa hiyo ndio nikawa Sasa sio wengine lugha kidogo ipo.
Pascal Msindo, mimi nataka uniambie tabia tano za Feisal. Manake mbili utuambia, moja apendi kuoga. Kutoka kwenye mechi anaingia hivyo hivyo. Lakini nyingine ni muoga wa lift. Mimi nataka uniambie sasa wewe tabia tatu zilizobaki za Feisal ambazo nyinyi kwanza zimewashinda au zinawachosha.
Kingine iko ni kuto kuelewa Kiingereza. Ndugu yangu unaweza ukaongea naye hapa sasa hivi vizuri tu kwa Kiingereza, ukamwambia umeelewa, anakufanyia hivi. Yaani kwamba kaelewa. Ukikaa ndani ya dakika 2 ukimuuliza kile kitu kwa kisahau. Kingine anapenda sana kula. Hizo hapo
Kula msosi wa aina yoyote tu ama
Shimo la taka huyo achague.
Achague.
Chochote kinachokaa mbele kile.
Bwana Fei, ni kweli bwana lugha inakupiga sana chenga?
Usimsikize muongo Mimi si nimekwambia kama nina vitu ninavyo.
Mimi naamini.
Vitu vingine yeye namsaidia mimi. Sijui publish tu.
Feisal, wewe ni mchezaji ghali wa Kitanzania unaolipwa fedha nyingi. Unajisikiaje na unazungumziaje kutoka kulipwa milioni 4 mpaka kulipwa mshahara tunasema takriban milioni 15 kwa mwezi? Unajisikiaje?
Hapana, mshahara mtu anajua mtu.
Sisi tunawajua.
Mshahara mtu hajui mtu bwana.
Sisi kuna transfer market huko nini zinaonyesha?
Wanaongea lakini mshahara mtu hajui mtu. Hata siku moja. Mshahara inakuwa siri ya mtu, si unajua?
Ndio.
Lakini sasa
Ndio kwenye siri ya mtu hapo kwenye 15.
najisikia vizuri. Kama mchezaji kwa sababu nimepewa thamani ambayo sijategemea kupewa. Kwa hiyo najisikia faraja, nasikia faraja kubwa sana, lakini mshahara wa mtu, kwa mimi mshahara wako unaujua?
Huwezi kujua.
Sasa. Kwa hiyo kila mtu anaongea anachojisikia. Kwa hiyo mshahara wa mtu hawezi kujua mtu hata siku moja. Na mtu hawezi kujua kama mimi nachukua shilingi ngapi.
Kwa hiyo 15 wewe utambui.
Mimi siutambui, hao wanaongea tu. Huwezi kumzuia mtu asiongee.
Ni thamani halisi ya Fei kwa sasa nafikiri?
Sio.
Iko juu au chini?
Sasa hiyo siri yangu. Hiyo siri yangu kama ipo juu ipo chini.
Ndio siri hujatuambia, yani unatuambia tu bwana labda
Meneja yake Meneja yake nitalizungumzia.
Siwezi.
Tupe bwana. Ngapi hapa mnaona?
Nitalizungumzia hilo.
Haya. Bwana Fei, sasa hivi ukifunga goli au unapocheza mechi dhidi ya timu yako ya zamani Young Africans, wamekupa jina jipya baada ya kuwafunga mkata viuno. Inakotokea wewe unawasikiliza au unawaona labda kuanzia wasemaji mpaka mashabiki wao wakikuita mkata viuno. Kwanza unalipokea vipi na unajisikiaje?
Kwanza kwani vile viuno vile?
Sasa wewe ndo unavyoitwa hivyo. Mimi sijui wewe kama ulipiga viuno.
Vile sio viuno. Viuno sivyo. Kama unaona kuna clip moja Mzize alifunga uwanja wa Chamanzi hapa, unakumbuka?
Hapa
Alifunga hapa alafu akaja hapa akakata viuno, unakumbuka? Sasa vile ndo viuno. Sasa ile sio viuno.
Ile ni nini inaitwaje ile
Ile inaitwa zagala. Unajua zagala?
Zagala ndo inastahili hiyo.
Zagala.
Umeipata wapi?
Utaijua tu, unifuate kwa mdako nitakwambia. Ile inaitwa zagala.
Kwa Yanga uliwapa zagala.
Hamna. Mimi nashangilia shangilia lolote ile. Sio kama nikiwafunga Yanga au nikiwafunga IF, nikiwafunga nani.
Itakuja kichwani.
Yote itakuja kichwani, mimi nashangilia.
Kuna ile ya kuficha uso ile, kuna ile ya kutoa ulimi ile.
Yote tu, yoyote, yoyote tu.
Ya kutoa ulimi inaitwaje ile?
Hii sina kuzomea, nishakutandika mimi nakuzomea.
Ile ya kutoa ulimi.
Ile kuzomea ulimi nitakuzomea, nakuzomea.
Ile ya kuziba uso ile.
Ile kama swaoni, ile swaoni.
Toto.
Swaangalii, sio unajua?
Lakini zagala kwa nini unadhani imewakera zaidi zagala?
Unajua kitu gani? Unajua katika maisha bwana, au sio? Mchezaji yoyote yule ambaye anayetoka timu hii kwenda timu hii, ninavyojua mimi, lakini sijui kama mnaweza mkanisaidia, au sio? Mechi ya mwanzo kukutana nao kuwafunga unataka uombe radhi. Si ndio? Lakini mechi zote ambazo unakutana nao kuwafunga, hapo wewe unatakiwa ushangilie ambao ushangilie ambao wewe mwenyewe unalipenda, si ndio? Sasa haiwezekani mimi kila mechi nikifunga niombe radhi. Sasa nimeua au vipi ndugu yangu?
Umeua.
Sio kweli. Kwa hiyo mechi yoyote ambayo nitakutana nao nikiwafunga, sio lazima niombe radhi. Mechi ya mwanzo ile kukutana nao kama timu yako ya zamani ukutana nao, unataka wape heshima yao kama klabu, sio?
Wewe ndio inawezekana ndo yani mchezaji ambaye unazungumzwa zaidi hasa wa Kitanzania.
Unifahamu?
Sasa hivi labda na Yanga ukifunga Simba huko anakuzungumza huku, unadhani ni kwa nini unazungumzwa zaidi?
Siwezi kujua. Siwezi kujua kwa nini. Hapo siwezi kujua.
Au una nyota kubwa?
Sijui vipi, wewe unaonaje bwana?
Mimi naona wewe technician.
Basi ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo.
Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, tuseme kama mlezi wako ambaye alikutoa JKU akakupeleka Singida, baadaye Akakupeleka Yanga kutoa zawadi. Ametoa ushauri. Amesema anafikiri ni muda sasa hivi wa kwenda wewe Simba Sports Club kwa namna ya kiwango chako unatakiwa uende Simba na baadaye uende ukamalizie Singida pale kama zawadi. Katika ushauri huu una kitu gani ambacho wewe cha kusema? Unafikiri ni muda sahihi wa wewe kwenda Simba?
Mtego bwana. Mbona kama mtego yani?
Waziri wa fedha mlezi wako amezungumza hivi.
Tuliona lakini pia
Na niliona lakini wacha tuzungumzie mambo mengine kwa sababu
Zungumza, ni kauli kubwa hiyo ya mheshimiwa waziri wa fedha.
kweli unajua ni heshima kubwa sana kwa mheshimiwa, kanipa heshima kubwa sana. Mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule. Umeona, haijalishi wapi, haijalishi wapi, anafanya kazi kokote kule. Kwa hiyo ikitokea mimi bwana kama nikienda Simba ndo nishaenda, sina la kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio? Ndo nitegemea. Kwa hiyo kama nitabaki Azamu basi nitabaki Azamu, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azamu. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba.
Kumbe wachezaji huwa mnakuwa mna mapenzi ama ni pesa?
Hamna, mtu unaangalia maslahi yako na maisha yako kwa sababu ya maslahi kama imefika wakati wa kwenda Simba basi nitaenda, au sio?
Ndio maslahi yakiwa makubwa kule.
Kama imefika wakati wa kubaki Azamu nitabaki. Lakini kama upo wakati wa kwenda Simba, basi hakuna kipingamizi, nitaenda tu.
Na huo wakati ndio umefanya labda mpaka sasa hivi labda Azam amekuletea mkataba au ongeza, amesema subirieni kwanza.
Sio nifahamu. Mchezaji kama mchezaji huwezi kupewa mkataba kwamba umebakisha msimu mwaka mmoja alafu ukapewa mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna maongezi fulani ambayo yanaweza yanaendelea, si ndio? Au bwana muda fulani, au nimwambia bwana subirini mpaka muda fulani, si umenifahamu vizuri? Bwana ngoja nimalize kwanza, umenifahamu? Au kuna changamoto nyingine mpya umeona nje, umeona vizuri, nje ya Tanzania, au hapa hapa ofa, kuna ofa ambayo umeipata ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, ni maamuzi yako, sio? Si umenifahamu? Kwa hiyo kama ofa hapa hapa Tanzania imekuja nzuri au ofa nyingine nje imekuja nzuri. Kwa hiyo utaangalia bwana nibaki hapa hapa Tanzania au niende nje. Si umenifahamu vizuri? Lakini sasa hivi mimi naona imefika wakati mimi ninachoangalia mimi ni maslahi yangu tu. Kama Azam imefika wakati watanipa heshima kubwa zaidi ambayo wananipa sasa hivi, tabaki Azam, hakuna shida yoyote. Kama kuna timu nyingine pinzani ipo nje ya Azam hapa Tanzania, imefika ofa, sasa unagana nini ndugu yangu?
Simba imesemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wapi?
Simba inasemekana wanaweka ofa kubwa sana.
Wewe ukakwambia nani? Wewe ukakwambia nani?
Sisi wadukuzi.
Kinachokwamisha ni mkataba tu.
Mbona kama mnanitega?
Simba wameweka donge nono sana.
Wewe ukakwambia nani sasa?
Za ndani hizo.
Sasa ndani?
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Tetesi.
Tetesi. Mwanangu leo unachochea.
Tetesi. Mwana anajua.
Pasco nini?
Tetesi za ndani.
Za ndani. Wewe mwenyewe unasikiaga?
Kama momo za ndani kabisa.
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa.
Simenifahamu?
Sawa.
Siwezi kuzungumzia hilo mambo hayo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais wa Yanga.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa.
Mbona tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Kwa sababu tupo vizuri, tunaongea vizuri tu.
Kwa hiyo taarifa za
Ni rafiki yangu, ni brother yangu, ananishauri vitu vingi sana.
Sahihi.
Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Boss.
Engineer unamuita boss.
Boss, hatuna tatizo na boss.
Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi kabisa.
Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote bana.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke.
Engineer aondoke.
Ndio maana tunakuuliza hivi. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Sasa engineer bado yupo. Usicheze Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa hoja wanarudi mimi tu wanangu. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua mkawa mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo
Kiume.
Yalopita.
Yalopita. Sio, umenifahamu vizuri? Siangalie sana mambo yalopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule.
Kwa kiufupi mmemaliza wewe na engineer.
Umeona?
Kilo safi.
Sina tatizo na mtu yoyote.
Ulimuomba radhi ama mlikaa mkazungumza meja moja?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu eh? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mwenyewe najua kama bwana Fred ni mwanangu mimi.
Mwanangu sana.
Umeona? Mwanangu sana. Sana sio sana tena sana.
Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Amunike bado ipo, inaishi?
Kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Si umenifahamu?
Barcelona.
Hata ukimuuliza Marcelo hapo, unaona Marcelo. Hata ukimuuliza Marcelo hapo, yeye mwenyewe ndoto yake kwenda kucheza nje. Kwa hiyo unaona muda tu haujafika, kila kitu kina wakati, sio? Kwa hiyo wakati ukifika basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Ndio. Tuanzie hapo hapo kwa Marcelo. Ni kijana mwenye kipaji. Msimu uliopita Simba Sports Club walileta ofa. Lakini kitu ambacho pamoja na ubora wake na uwezo wake aliokuwa nao Pascal Msindo, inasemekana walimpa ofa nzuri, lakini ameogopa kwenda pale kwa sababu kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiwaangalia namna ambavyo unaweza alikuwa anashindwa kwenda kucompete labda na Mohamed Hussein Tshabalala, wewe unavyomfahamu Marcelo?
Marcelo ni mchezaji mzuri sana. Umenifahamu? Kama nilivyozungumza awali hapa kwamba utaangalia kama mchezaji unaangalia kuna ofa ambayo timu ya nje imekuletea, umenifahamu? Na timu yako ambayo ofa aliyokuwekea. Yeye kaona timu yake Azam imemwekea ofa nzuri na ofa kubwa.
Tatizo alikuwa maslahi, yeye tatizo lilikuwa ni kuogopa
Marcelo aogopi.
senior pale.
Nilisema naogopa.
Aogopi Marcelo, sema Marcelo aogope. Marcelo aogopi kitu. Hadi mrafiki ila anacheka. Marcelo aogopi kitu. Marcelo aogopi kitu. Lakini naona ni yeye mwenyewe kaona bwana ofa ya Azam ni nzuri zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo akabaki, ndio maana akabaki. Na ndio maana mimi nikazungumza awali kwamba mimi nikipata ofa ambayo nzuri tofauti na Azam, au Azam ameniwekea ofa kidogo ipo chini afu nikipata ofa nyingine kubwa, naweza nikaenda katika ofa ambayo ilikuwa kubwa hata ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Lakini kama Azam ameweka ofa nzuri, sasa nini mimi niondoke Azam? Tabaki tu. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye bwana mkubwa kaona bwana Azam ana ofa nzuri, ndio akabaki.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Asante sana.